Mombasa.
Tukiachana na taarifa hiyo kutoka Mombasa, ni kwamba kampuni ya sukari ya West Kenya Olepito katika eneo la Tangakona, kaunti ya Busia, imesitisha shughuli za kusaga miwa kufuatia uhaba wa zao hilo. Meneja mkuu wa kiwanda hicho Gerald Okoth amesema kwamba kiwanda hicho kimefungwa ili kusubiri miwa iliyoko shambani kukomaa. Usemi wa meneja huo umejiri huku viongozi kutoka magharibi wakiendelea kuishinikiza serikali kufufua kiwanda cha sukari cha Nzoia.
Nasema miwa iende West. Ni miwa yangu iende West inaenda huko. Mumias. Mumias ndio amekata inapeleka huko. Serikali naomba mnisaidie. Hakuna deni mtoto wangu amekula hata moja. Hata West Kenya hakuna.
Hii miwa saizi ina miezi 15. Sasa wanataka ifike miezi 18. So tunaona ya kwamba tukaona askari wamekuja kwa shamba, hatuelewi shida ni nini. Tunafanya na polisi ama tunafanya na kampuni? Ikiwa kuna jambo lolote ambalo inataka kampuni, mimi kama mimi nilienda siku moja nikaongea na general manager, nikamwambia shida za wakulima, hawana mbolea, hawana uwezo ya kukuza hii miwa. Lakini sasa tunapoenda huku mahitaji yetu na shida zetu hawezi wakafanya nini? Wakaelewa. So if they want, kama sasa wanataka kutumia sheria ya nguvu, heri tuache kulima miwa, tung'oe miwa, tunaweza panda chakula ingine, tunaweza panda watermelon, tunaweza panda mahindi.